Habari, leo utajifunza hii ni formula au ni tiba ambayo inasaidia kuimarisha nguvu za kiume. Of course watu wengi wamekuwa hawajui tangawizi kama inasaidia kuweza kuimarisha nguvu za kiume. Sasa leo tutajifunza, hii ni chai ambayo utaitumia kunywa asubuhi na jioni ili iweze kusaidia katika matatizo yako ya nguvu za kiume. Of course tangawizi imekuwa ikitumika katika sehemu tofauti tofauti na katika maandalizi tofauti tofauti, lakini leo nitakufundisha namna ya kuitengeneza ili uweze kuitumia katika kutibu matatizo ya nguvu za kiume. Of course tangawizi ni best sana kwa sababu tangawizi inasaidia damu iweze kutiririka vizuri katika mwili wako. Kwa hiyo hiyo itapelekea mzunguko wa damu utaenda vizuri katika uume wako, na tendo la ndoa linahitaji flow ya damu vizuri katika uume. Kwa hiyo tangawizi ni best zaidi na ni nzuri zaidi katika matatizo ya nguvu za kiume. Kwa hiyo chai ya tangawizi ni nzuri sana katika kuimarisha nguvu za kiume. Kwa hiyo tuende tuiandae mara moja. Utapata kama hiyo tangawizi yako ndio iko kama hivyo. Kwa matumizi yake utaweka vijiko vitatu vya asali. Usiweke sukari, unatia asali vijiko vitatu. Kwa matumizi yake kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Utatumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lako litakwisha kabisa. Lakini unaweza kuwa unatumia kila siku katika maisha yako, asubuhi na jioni, chai hii itasaidia kabisa kuimarisha tendo la ndoa. Lakini pia unaweza kuitumia nusu saa kabla ya tendo la ndoa, chai hii itakusaidia kabisa kuimarisha tendo lako la ndoa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Si mwingine Dr. Mashiko kutoka Kings Herbal TV. Shukrani sana na asanteni sana.